Lakini
Ah, haikuwa rahisi, ila nashukuru nimefanikiwa. Ni upendo tu kama ulivyoongea kaka, ndoa au mahusiano unaanza foundation unatengenezea. Hapa mimi mwenyewe usinione hivi, mimi hapa mahusiano yangu nawekea zege chini. Unajua kuna magorofa yanadondoka yale, na maana hayakuwekwa vizuri zege. Sasa mimi naweka zege chini, yani natengeneza mahusiano yangu vizuri kabisa mimi na mume wangu kipenzi, na hasa kuzingatia ni uhalali. Unajua kitu nilichofanya hata Mungu ameona, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anajua kama mahusiano. Ukimfanyia mpenzi ni mpenzi, hamjakuwa halali, hamjahalalishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru nimemfanyia mume wangu, na kwa sababu kwanza kitendo cha kunioa tu namshukuru. Kunikubali mimi kuwa mke wake, kunichagua. Nashukuru sana, na mimi pia nimemchagua yeye, tunaishi kwa amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, haikuwa rahisi. Unajua kutengeneza hicho kitu kwa sababu unajua kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu umeficha siri. Kwa hiyo inabidi kuna muda unatoka pembeni ya yeye, na mimi huyu ni pamoja kwa mume ni rafiki. Kwa hiyo inabidi kuna muda namuacha niongee na watu pembeni ili asijue naongea nini. Ah, si mke mbona kama ana makando kando, kumbe mwenzetu anapanga mipango yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanivuruga, ila nashukuru nimefanikiwa.
Sawa kabisa. Na nikupongeze kupata mwanamke ambaye anakupenda na anaweza kukufanyia kitu kama hiki ambacho anakitoa, na wanawake wachache ambao wanafanya. Pengine hasa kile ambacho amekifanya mke wako siku ya leo, ulitarajia itafanyika hivi ama nawe kwako imekuwa surprise kama kwetu?
Yani kwanza nishukuru kwa pongezi yako, nikwambia asante sana. La pili, naamini hii ni surprise kweli, kwa sababu sijatahisi hata kuhisi, yani sijatarajia kabisa. Yani kwa kifupi, yani da na wakubali na timu yake yote, yani kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sio mtu wa kusurprise hivyo, ni mtu ambaye mapema sana kanasababisha issue, lakini da safari hii kwa mara ya kwanza ni surprise imenikuta. Kwa hiyo ni surprise yani. Na ndio maana hata nilivyoingia pale ngawa kama yani ni kweli speechless, hata la kuongea kwa kweli sina. Sababu gani? Nikajua da bwana, ile surprise, happy birthday. Mimi nikiangalia ndo naingia hapo, niko na mke wangu na mimi ndo mwenye birthday, japo sijatarajia.
Yeah, sure.
Mimi niliamini kwamba birthday imeshaisha tulipotoka, kwa kuwa tayari tumeshafanya dua, tumeombea wazazi wetu, unaona ne, kwa niliamini kwamba tumemalizia pale, yani yote yaliyofanyika hadi kutoa nini, watu walikuwa wamekula nyumbani, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa naamini kwamba tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo kitokea hapa, mimi hata sijatarajia surprise.
Ulichokiona hasa baada ya kufika hapo, of course utegemea labda itakuwa ni watu wawili, watu wachache, pia familia yake kubwa amekuja, waigizaji wenzake pia na nini. Ukubwa huu hasa kwako wewe hasa una maana gani hasa kwa mkeo?
Amini ukisema nilichokiona labda nilitarajia, sikutarajia kwa nilikuwa sijui kitu. Kwa hiyo kitu kama mtu hujui huwezi kutarajia eh. Ya, ila nilichokiona mimi kimenisurprise kama hivyo nilivyokuambia, hususani wingi wa watu ambao wengi wao najua japo wengine siwajui. Na amini nimefurahi tu kwa ile welcome yao surprise, unaelewa yani. Kwa hiyo nimefurahi yani.
Na sio sisi ni mwigizaji, ni msanii pia, tunafahamu namna gani ambavyo wasanii walivyo na mambo mengi, lakini kwake yeye ameonyesha kabisa kwamba jamani, mimi niko hivi. Unajua mwanamke yuko sawa. Okay, sawa. Tumalizie. Okay, sawa. Tumalizie la mwisho. Niseme ni shemeji yako wa zamani Teje, Haji Manara sasa hivi ameshinda udiwani, kwa maana ndani ya chama chake Chama cha Mapinduzi ameteuliwa kuwania udiwani kata ya Kariakoo. Pia kama mtu ambaye alikuwa na familia, tunafahamu huko mambo ya Dula na pengine kati iliyopita huko, kuna lipi la kumtakia? Kwa sababu watu ambao wanaamini inawezekana pia bado endelea na sasa hivi. Kwa hiyo sasa wish yako
Yeah. Mimi namwombea tu baraka. Kama kashinda basi nampa pongezi. Maana mtu yote aliyoshinda lazima apewe pongezi, ndio?
Kweli.
Ukishindwa ndio unaambiwa pole.
Kwa kweli
Hatuna ukaribu wako na Zailisa siku hizi.
Ah, nafikiri labda mambo ya kazi tu. Tunakuwa tuko busy, unajua sasa hivi maisha yenyewe yanatupelekesha. Tunakuwa tuko busy. Kitanda changu chenyewe
Ilikuwa edit wiki mara moja Zailisa dukani eh.
dukani kweli, clip zilikuwa nyingi.
dukani, si kipindi kile kuna Dula, lazima aje dukani aniungishe wifi na nini, ndugu zangu wote.
Lakini alivyoondoka pia kule simu zilikuwa kidogo nyingi.
Ah, tunawasiliana mpaka sasa bado tunawasiliana. Sina ugomvi naye yule mtoto leo mpaka kesho. Mtoto bwana ananiheshimu sana.
Watu wanauliza. Watu wanauliza.
Na mimi mwenyewe pia napenda heshima yake, mimi pia namheshimu. Unaweza kama mtu mzima ovyo watu wasikuheshimu. Kwa hiyo naona kama anaheshima basi maisha yanaenda.
Baada ya kutoka kule alikurudia kusema labda kwa mdogo wako.
Yeye hakuwahi kunishirikisha, sikuwahi kuongea naye habari hizo.
Kazi zetu inaonekana mpaka sasa hivi bado ile wifi huku unaona Sana hii hata mwenyewe ukimuona hivi.
Mimi pendeza sasa Dula hajawahi kuniambia kama wifi. Mimi najua tu marafiki.
Lakini mwenyewe ukimsikiliza unaona kabisa kwamba hata nyimbo za Dula unazipenda. Kuna namna
Sasa nyimbo za rafiki yako lazima uzipende jamani, ndugu zangu. Wewe mtu na rafiki yako hapo anafanya kitu lazima apende. Yaani mimi hata mimi nikiwa na rafiki yangu atapenda ninachokifanya. Atapenda ninavyoigiza, atapenda ninavyoongea, atapenda kila kitu.
Tumalize la mwisho, unaambia nini watu ambao hapa keza pia wasanii wenzako, marafiki zako kwa ujumla, sasa una lipi la kuambia watu na Watanzania kwa ujumla?
Wote nawapenda, wamekuja kwa ajili yangu, walioacha muda wao, kuna vitu vingi vya kufanya, wakaacha mambo yao, wakaja kunisupport kwenye hili jambo. Maana nilitaka watu wachache, lakini hapo wangejaa humu ndani kusingetosha. Kwa hiyo nikachagua baadhi. Kwa ambao nimewaacha wanisamehe kwa sababu ni eneo lenyewe finyu na nilikuwa nataka kitu simple tu kidogo. Kwa hiyo usiseme bwana jani hali kasiwa, ni jambo ambalo limetokea na limefanyika. Kwa hiyo inabidi tuwabariki. Na ambao wamekuja nawashukuru sana. Ndugu wa mume wangu nao walikuja nawashukuru sana. Asante.
Mtu akawa ananiuliza kwamba hivi sio hii cost nzima leo hii kiasi gani hasa? Maana watu wengi watamani wafanye kama hii.
Hata sio la milioni 2 tu imetosha.
Pesa nyingi.
Hamna kawaida kwa kuonyesha upendo. Kawaida sana.
Kubwa sana. La mwisho naambiaje watu wamejitokeza hapa na hichi ambacho kimetokea?
Yaani asanteni sana kwa yote, kwa kuonyesha ushirikiano. Yaani sasa kama ni asanteni sana.
Asante pia.
Dakika 4 sio tunashuka hizo keki. Haya. Shemeji yangu. Mimi.
Zamu. Upo nyonyo?
Nipo titi jamani, ambaye mama Kabila.
Haya, karibu nyonyo.
Niekeni mama Kabila, leo sisi tuna keki.
Anapiga mziki nani?
Anakeni mama Kabila.
Weka mama Kabila hapo. Wakati Kombolela mpo mpo.
Walioyafanya Chiku tupo.
Basi njooni Kombolela jamani nawamisi.
Walioyafanya Chiku tupo.
Kombolela. Kombolela.
WhatsApp, WhatsApp. Amani.
Walioyafanya Chiku tupo. Chiku hai.
Jamani hapa
Jamani Kombolela kama familia.
Jamani. Ningetulisha keki. Sawa jamani.
Kwa nini hapa mmepauka?
Ningetulisha keki.
Kombolela amepauka.
Ni kweli. Huo ndio ukweli.
Bado tumemaliza shooting jana.
Ni masichana sio pazuri. Yaani sio kwamba haelewi kwamba jana ndio tumemaliza kushoot na hatuna hela.
Kama namba isome kwenye ngamuzi.
Shemeji asante.
Wewe amani, alipo na wema analipa.
Naam.